Vingi vimejiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania na kwingineko ughaibuni, na pasi na shaka yoyote eneo hili ndilo la kuwepo kwa wakati huu. Naizungumzia Mshikemshike Viwanjani, wakati ambako utapata tathmini, taarifa kwa yakini na uchambuzi uliojaa weledi wa aina yake. Hisani kubwa ni ya Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa hai. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikukaribishe sana kuanzia sasa mpaka pale ambako tutakuwa tukisema tamati. Kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Morocco hii leo ametaja kikosi cha wachezaji 23 watakaokwenda kuliwakilisha taifa kwenye michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki kwenye tarehe za kalenda ya FIFA dhidi ya Algeria.
Kikosi cha wachezaji 23 wa timu ya taifa ya Tanzania kitakachocheza michezo miwili ya kirafiki kwenye tarehe za kalenda za FIFA dhidi ya Algeria na DRC Congo. Kikosi hichi kitaingia kambini Machi 18, 2018 kwenye hoteli ya Seascape na kuondoka Machi 19, 2018 kuelekea Algeria kwa mchezo utakaochezwa Machi 22. Kitarudi Tanzania Machi 24, 2018 kujiandaa na mchezo wa pili utakaochezwa uwanja wa Taifa Machi 27 na DRC Congo. Kikosi ambacho kinajumuisha wachezaji 23. Walinda mlango na Aishi Manula, Ramazan Kabwili, Abdurrahman Mohamed. Walinzi wa pembeni tuna Shomari Kapombe, Hassan Kesi na Gadiel Michael. Walinzi wa kati tuna Kenville Yondani, Abdi Banda na Erasto Nyoni. Viungo wa kati tuna Hamisi Abdalla, Mudathir Yahya, Saidi Ndemla, Faisal Salum na Abdulaziz Makame. Viungo wa pembeni kuna Faridi Musa, Thomas Ulimwengu, Ibrahim Ajibu, Shiza Kichuya na Mohamed Isa. Washambuliaji tuna Mbwana Samatta, Simon Msuva, John Bocco na Zaid Yahya.
Kama ambavyo ametujuza Hemedi Morocco hapo awali, kikosi hicho kitaingia kambini Machi 18 mwaka huu na kuondoka Machi 19 kuelekea Algeria kwa mchezo utakaochezwa Machi 22, na baada ya hapo kitarejea nyumbani Machi 24, 2018 kujiandaa na mchezo wa pili utakaopigwa kwenye uwanja wa Taifa Machi 27 dhidi ya DRC Congo. Hemedi Morocco pia wakati akitaja kikosi hicho amezungumzia swala la kuongezeka kwa idadi ya wachezaji kutoka visiwani Zanzibar kwenye kikosi kilichotajwa.
Kuhusu kuita wachezaji wa Zanzibar kwenye timu ya Taifa Stars, labda tuonekana tumeita kwa sababu ya performance ya kule Nairobi. Mimi nafikiri wachezaji wa Zanzibar wapo kila timu ambayo wanaitwa wapo kwa muda mwingi tu. Mimi kwa shuhuda, mimi sio mgeni kwenye timu hii, nipo na wanaitwa tena kwa idadi nzuri tu. Sasa performance ndio inasababisha mchezaji kuitwa kwenye national team. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa performance yao ya sasa hivi imeonekana wanadiza. Pengine inawezekana kuna siku akaja 11 huku, na kuna siku inawezekana akaja wawili, kuna siku ikawa hamna. Kwa hivyo mimi nafikiri hili ni kulingana na performance yao, sio sababu ya Nairobi wala nini. Ni performance yao imeonekana imekuwa juu, wana deserve kucheza Taifa Stars, ndio wameitwa.
Mbali na hayo pia Morocco amefafanua kuitwa kwa Thomas Ulimwengu, ingawa kwa sasa haonekani akicheza katika soka la ushindani, swali kubwa likiwa ni kigezo gani kimetumika kumuita nyota huyo.
Unapofanya selection ya timu ya taifa kuna vigezo vingi unaangalia. Sasa tumejaribu kuangalia vigezo vingi. Thomas anajulikana na anajulikana anacheza wapi. Tumejaribu kufuatilia kwa undani kabisa na tumeona ana nafasi ya kuja kuisaidia timu ya taifa. Sasa kuja akacheza ni swala jingine, lakini kuja tukatrain naye kama ambavyo tunataka kuwa na professional wengi, kwa sababu tunaenda kucheza mechi ngumu, mkijua tunaenda kucheza na Algeria, mechi moja ngumu sana, sio? Kwa hivyo tunahitaji kuwa na professionalism wengi ili kupata competition na wale ambao tunaenda kucheza nao. Kwa hivyo tumeangalia kwa upana mrefu tu. Tumejaribu kuulizia, tumejaribu kuangalia mechi zake mbili tatu alizocheza za kirafiki, yuko Urusi huko. Kwa hivyo mimi nafikiri tunaweza tukamuita, tukiona anaweza akatusaidia, tunaweza tukampa nafasi. Tuna wachezaji 24 hapa. Kwa hivyo so kumuita kitu cha kwanza, lakini cha pili kumpa nafasi akacheza kulingana na match fitness yake.
Baada ya kutajwa kikosi hicho, yafuatayo ni maoni sasa ya mchambuzi wa soka Gift Macha.
Kwanza lazima tukubali kwamba kikosi kinapatikana kwa kulingana na performance ya kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji kwenye ligi yetu, tumeona wengi ambao wamefanya vizuri wamepata nafasi ya kuitwa. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona, wachezaji wa kutoka Zanzibar ambao wanafanya vizuri kwenye ligi ya Zanzibar, lakini walifanya vizuri pia na kikosi cha Zanzibar Heroes kwenye mashindano ya Challenge yaliyofanyika kule nchini Kenya. Baadhi pia wamepata nafasi ya kuitwa, akiwemo golikipa namba 3, golikipa JKU, lakini tumeona pia Faiza Salum akiongezwa pamoja na Mudathiri Yaya na Mohamed Isa wamekuwepo, japokuwa Mudathiri na Mohamed Isa mwanzo walikuwepo. Kwa hiyo tumekuwa na mchanyato mzuri kutoka Zanzibar lakini pia kutoka bara. Lakini tumeona pia kocha msaidizi ameongezwa Hemed Morocco angalau kuleta ile sura ya kimuungano kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ila pia kurejea kwa mtu kama John Bocco, kiwango chake tumekiona msimu huu, ana mabao 10 kwenye ligi, kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini nafasi ya chipkizi kama Yaya Zaidi, si kwamba amefanya vizuri sana kuliko mastraika wengi. Tumeona mtu kama Rashid Mandawa kwa bahati mbaya hajaitwa, japokuwa anacheza nchini Botswana na anafanya vizuri. Tulitarajia angekuwepo kwenye kikosi kama hiki, lakini hajaitwa kwa sababu kocha labda anatazama mbali zaidi, ameona aendelee kumtumia Yaya Zaidi kwa sababu anaweza akaongeza kitu kwenye kikosi.
Vipi kuhusu hofu ya wadau wa soka baada ya kutajwa kwa Thomas Ulimwengu kwenye kikosi ambaye kwa sasa yupo kwenye michakato ya kujiunga na timu yake mpya?
Ya kwanza lazima tukubali kwamba tuna changamoto kubwa ya wachezaji wa pembeni. Ukiachana na Simon Msuva ambaye anafanya vizuri, kwenye winga nyingine kuna shida kubwa sana. Na kocha amejaribu kuangalia kwamba Thomas Ulimwengu japokuwa hajawa fiti kwa 100% lakini atakuwa ni mzuri kuliko hawa mawinga ambao tunao. Utamuita Geoffrey Mwashuya, utamuita Emmanuel Martin, haiwezekani. Lakini ukiangalia mawinga wa timu nyingine za ligi kuu bado kiwango chao kitakuwa ni cha chini kuliko Thomas Ulimwengu. Kwangu mimi Thomas Ulimwengu ambaye hayuko fiti bado anaweza kucheza vizuri kuliko Emmanuel Martin ambaye kiwango chake kimekuwa kinaimarika, lakini bado hajafikia kuwa mchezaji wa daraja la juu. Lakini pia kitu kingine, lazima tukubali kwamba wachezaji wetu tunaenda tunawasaidia. Thomas Ulimwengu baada ya kufanyiwa upasuaji bado hajaweza kupata timu ya kucheza moja kwa moja. Tumeona habari kwamba amejiunga na timu ya nchini Bosnia and Herzegovina ambayo ndo anatafuta vibali vya kuanza kucheza, japokuwa ameanza kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo lazima tumpromote, tumsaidie hii timu ione kwamba ni mchezaji mwenye umuhimu na ambaye anaweza akatusaidia. Lakini pia tunaenda kucheza na mechi na timu mbili ambazo ni ngumu, mechi za kirafiki. Tunacheza na Algeria ambao mechi ya mwisho walitufunga goli 7-0. Pia tunacheza na Jamhuri ya Kongo ambayo miongoni mwa ukitaja timu 4 Afrika ambazo zinafanya vizuri, hauwezi ukaacha kuitaja Jamhuri ya Kongo. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wenye uzoefu mkubwa na ni mechi za kirafiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine itamsaidia pia Ulimwengu kuendelea kupata mechi fitness, kwa sababu tunamtegemea kwenye mechi za kufuzu dhidi ya Uganda na dhidi ya Cape Verde. Kama atafanya vizuri kwenye mechi hizi na kuanza kupata fitness, ni dhahiri kwamba atatuongezea kitu kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu sasa hivi pia habari mbaya ni kwamba Mbwana Samatta naye hayupo kwenye kiwango bora. Kwa hiyo naye tunamuita aendelee kupata mechi fitness angalau na kufanya vizuri, kwa sababu kwenye klabu yake kwa siku za karibuni kiwango chake kimekuwa kidogo hakipo kama kilivyokuwepo miezi mitatu minne iliyopita.
Baada ya kukamilika kwa mchezo wa kwanza na kushindwa kutamba nyumbani kwa kukubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Township Rollers Machi 6 mwaka huu, Young Africans kupitia kwa afisa habari wake Dismas Stein imejinasibu kufanya maandalizi ya kutosha tayari kwa ajili ya mchezo wa marudiano utakaopigwa Machi 17 mwaka huu nchini Botswana.
Maandalizi yanaendelea. Timu baada ya kuwa imemaliza mchezo iliendelea na programu ya mazoezi siku ya jana, na mwalimu amepata nafasi ya kuangalia tena na tena makosa ambayo yalitokeza kwenye ule mchezo. Kitu kizuri ni kwamba wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majeraha wamerejea kwenye kikosi. Jambo moja ambalo linasikitisha, watu wengi wamekuwa wanalaumu kwa nini mwalimu hajawachezesha wachezaji fulani. Siku zote mchezaji anapotoka kwenye majeraha bado anakuwa hana uhakika, au niseme kwamba utimamu wa mwili 100% kuweza kucheza mchezo. Na mwalimu hana sababu ya msingi ya kutompanga mchezaji kama yuko fiti. Kwa hiyo ni swala la kusubiri. Wachezaji walikuwa kwenye majeraha, wamepona, wanaanza mazoezi taratibu. Baada ya hapo wataingia kwenye mazoezi yale makubwa, kwa maana ya mazoezi ambayo watafanya yawe fiti 100% tayari kwa kupambana. Kucheza mechi sio jambo dogo. Sio rahisi leo wewe ukapona malaria afu kesho ukaenda gym ukaenda ukabeba uzito kilo 100. Nadhani hautainuka tena. Kwa hiyo ni vyema watu wajue kwamba mwalimu alikuwa anawapa wasaa wa kuendelea kujiweka fit wachezaji ili waweze kwenda kupambana. Sasa swala je, watakuwepo kwenye mchezo wa pita kucheza Gaborone? Sasa hilo ni swala lake yeye. Kabla timu haijasafiri atatuletea orodha ya wachezaji ambao wataambatana nao kwenda kwenye huo mchezo, na sisi tutajua kwamba fulani na fulani watakuwepo Kwenye mchezo. Kwa hiyo watu waache kuzungumza maneno mengi na kusema vitu ambavyo pengine havina maana kwenye wakati huu ambao timu inahitaji umoja. Hakuna sababu ya msingi ya mchezaji kutokupangwa wakati yuko fiti 100%. Benchi la ufundi wanaelewa, mwalimu anajua jinsi gani atumie wachezaji, atumie wachezaji gani kulingana na approach ya mchezo, anafahamu. Technical bench wako makini na wanazingatia yale ambayo wao wanaona kwao yanawafaa kulingana na plan ya mchezo. Mpira wa miguu uko hivyo. Wamepata ushindi kwetu, sisi tunaweza kupata ushindi kwao. Inatokea, yani si kitu kigumu wala sio kitu cha ajabu sana kwenye mpira. Chochote kinawezekana ndani ya dakika 90. Yeah.
Naam, hayo ni ya Dismas Tene. Mzunguko wa 21 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umeendelea leo kwa michezo minne kupigwa kwenye viwanja mbalimbali nchini, wakati Lipuli wakiwa kwenye maeneo yao kujidai uwanja wa Samora mkoani Iringa wakifanikiwa kuendelea kugawa dozi baada ya kuichapa Njombe Mji kwa mabao 2-1 na kujikita kwenye nafasi ya 7 wakifikisha alama 26, wakati Njombe Mji wakiendelea kusalia kwenye nafasi ya pili kutoka mwisho kwenye msimamo.
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa ushindani, na hapana shaka Lipuli wamecheza mpira vizuri na wameweza kupata matokeo, hilo halina matatizo. Ila nawaomba viongozi wa TFF, najua wananiona saa hizi ama wataniona, hii tabia hii sio nzuri kabisa. Sisi tumekuja kuombwa mipira mitano kwa ajili ya ball boys, lakini tumecheza karibu kwa dakika 20 na mpira mmoja. Mpira unatoka goalkeeper kaokote, ball boys wameficha mipira na inaonekana hii ni kama commanding maalum. Sasa this is not football. This is not fair kwa kweli. Tucheze mpira, mshindi ajulikane mshindi. Sina doubt na waamuzi, sina doubt na magoli yamefungwa, it's okay football. Lakini vitendo vile vidogo vidogo ni vikakutia aibu katika mpira wetu jamani nchini. Mipira inafichwa. Sasa tumekuja kuomba mpira mitano ya kazi gani? Na nadhani Lipuli na wenyewe wamekwenda kuomba kwao. Mipira ball boys hawana mpira, mpira mmoja unaochezewa. Wasting of time imekuwa kubwa. Kwa sababu ninachoamini ni kwamba muda ungekwenda vizuri, basi mechi ningeweza kusawazisha.
Mimi nafikiri kikubwa ni kushukuru tumeweza kupata pointi tatu ambazo kwetu ni muhimu. Japokuwa nasema kwamba mpira ulikuwa ni mgumu kwa sababu najua tunapokutana Njombe na Lipuli zote hii ni dabi. Na mechi ya dabi yote waga ni ngumu sana, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kupata pointi tatu ambazo kwa tunazihitaji. Ni kweli tulianza vizuri game, lakini ilipofika kama dakika 15 tulipopata goli timu kidogo ilishuka. Nafikiri walishajiamini kama tumeshinda, lakini baada ya kufungwa tena timu iliamka. Ila nasema ndo hali ya mchezo, na ukichukulia kwamba hii ni mechi ya dabi, ni mechi ambayo ina tension, lakini ukiangalia vile kikosi changu nimekosa, kuna baadhi ya wachezaji niliwakosa kutokana na matatizo, ndio maana umeona timu imeweza kuchangamka zaidi. Lakini yote kwa yote unapongeza wachezaji waliocheza na waliopata na walioweza kufunga, tumeweza kupata pointi ambazo tuliweza kuzihitaji.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani wa sawa maji ya kunywa hai. Tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi kuangalia kilichojiri sasa katika viwanja vitatu vilivyosalia. Naam, tumerejea tena katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani na hivi sasa bado uko nami Hashim Ibwe. Tuangalie sasa kile kilichojiri katika viwanja vitatu vilivyosalia. Stand United walikuwa kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga wakishindwa kutamba nyumbani baada ya kulazimisha sare ya bila kufungana na Wajelajela Tanzania Prisons. Baada ya hapo mchezo huo kumalizika, Philip Cyprian alizungumza na makocha wa timu zote mbili huku akigusia pia michezo yao ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kwa kweli wamefanya kazi kwa sababu nia ni kuwa sisi tusitoe goli, tunatafuta point tatu. Kwa hivyo tulichozungumza zaidi kwangu kwa upande wa wachezaji wangu wawe makini na klabu ya Stand United. Kwa nadhani kimefanikiwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukarekebisha zaidi, sasa tuwaitake zaidi na tumefanikiwa, lakini Mungu akutujalia kupata hiyo chance ya kuweza kutia goli. Kwa kweli mechi itakuwa nzuri kwa sababu kama unavyojua ni mechi ya ushindi, lazima mmoja atoke ushindi ili aweze kusonga mbele. Kwa nadhani kila timu itakuwa imejipanga kwa upande wake, lakini nasema na sisi tumejipanga zaidi kwa sababu ile nafasi tunataka na sisi kama mmoja wapo katika kuwakilisha nchi hii.
Unahisi nusu fainali hii hapa?
Tuseme hivyo kwa sababu bado tunaendelea. Kwa hiyo na sisi tunaitaka nusu finali na hatuna wasiwasi tutaipata tu chance.
Mimi nasema ligi ni ngumu na kweli plan tulipanga hatuwezi kufanikiwa, matokeo yake tulipata pointi moja.
Nini maana ya matokeo haya sasa?
Mimi nasema ligi na unapata pointi moja, unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tutajipanga game inayofuata, mimi naamini tutapata matokeo.
Okay, kwa kumalizia tu haraka haraka, FA mnacheza na Njombe. Unaionaje hii mechi? Ni mchekea ama?
Hatuwezi kuzungumzia mechi ya Njombe wakati Jumatatu na mechi na Yanga Dar es Salaam.
Najua mna mechi hiyo, lakini kwa haraka kwa planning zenu.
Asi kwenye FA tumepanga tucheze mpaka finali na tuchukue kombe. Kwa hiyo FA tumeweka pembeni, siku yake ikifika tutaifanyia kazi. Yaani FA kama FA sio ifika mpaka mwisho kwenye finali. Lakini ligi ndio tunaangalia ligi sasa hivi tunafanya kitu gani.
Okay, na hiyo mechi ya Yanga?
Yaani Yanga timu kama timu zingine kama Prison kama Ndanda, tutafanya plan, tutapata point 3.
Kauli hii ulisema tena wakati ukicheza na Simba.
Mimi najua mpira wa Tanzania.
Haya, mambo ya FA hayo. Bingwa mtetezi ametoka na kaimu bingwa pia ametoka. Katika mchezo wa tatu uliopigwa kwenye uwanja wa Majimaji mkoani Songea, wenyeji Majimaji FC wamekubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Ndanda SC, goli la ushindi likifungwa na John Tibar George dakika ya 40 ya mchezo. Baada ya ushindi huo sasa Ndanda SC imepanda mpaka nafasi ya 11 ikifikisha jumla ya alama 21, huku Majimaji ikiendelea kuwa na wakati mgumu sana katika nafasi ya mwisho ya msimamo wa VPL 2017 2018. Mchezo uliomalizika muda mfupi uliopita, Azam FC kwenye uwanja wao wa Azam Complex wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Baada ya ushindi huo, Azam FC imefikisha jumla ya alama 41 katika nafasi ya tatu. Bao pekee la Azam FC katika mchezo huo limefungwa naye Yahya Zaid. Ligi kuu ya Vodacom itaendelea kesho kwa mchezo mmoja wa kiporo kupigwa, wakati mabingwa watetezi Young Africans watakapokuwa kwenye uwanja wa Taifa kuwakaribisha Kagera Sugar. Kuelekea kwenye mchezo huo, Yanga imesema iko tayari kuendeleza harakati zake za kutetea ubingwa katika msimu uliopita ndani ya msimu huu.
Sisi tunacheza mechi au tunacheza ligi kwa ajili ya kushinda ubingwa, na hatuchezi ligi kwa sababu fulani anafanya kitu fulani. Tunaitizama zaidi timu yetu sisi. Tuko kwenye nafasi ya pili, hatuko mbali na anayeongoza ligi. Tunahitaji kushinda ili kuendelea kupunguza ile gap, na baada ya muda sisi tutapita kwenda sehemu ambayo tunastahili kwenda, kwa maana ya nafasi yetu ambayo tumeizoea. Timu inaendelea na matayarisho. Mchezo upo kwa mujibu wa ratiba. Kucheza na mchezo wa ligi sasa hivi hakuna mchezo mwepesi. Kila timu inahitaji kupambana, kwa maana timu zilizoko juu na zilizoko chini.
Kwa upande wa Kagera Sugar, kocha mkuu wa kikosi hicho Mecky Mexime amesema wanatambua ugumu wanaokutana nao msimu huu, huku akitoa ufafanuzi wa kile kinachozungumzwa kwa msimu huu umekuwa vibaya kuliko kawaida.
Sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ametufikisha salama Dar es Salaam na tumetrain hizi siku mbili. Kikosi kiko vizuri, tumekuja wachezaji wote wako salama, na sasa hivi unajua kidogo kwenye matokeo hali yetu imekuwa sio nzuri, kwa hiyo tunapambana michezo kama hii ili tuweze kurudi juu. Kwa hiyo mchezo huu tunachukulia serious, tupambane ili tuweze.
Barani Ulaya, baada ya kufanyika kwa miaka minne na kwa mafanikio, kumradhi, tarejea. Baada ya kufanyika kwa misimu kwa miaka minne kwa mafanikio, hatimaye kesho msimu wa tano wa mashindano ya Ndondo Cup unazinduliwa rasmi hapa jijini Dar es Salaam. Meneja wa michezo wa Azam TV Baron Muhuza anaelezea tukio hilo, umuhimu wake pamoja na matarajio ya wapenzi wa michuano hiyo ambayo imekuwa chanzo cha vipaji vipya vya soka hapa nchini.
Sisi ni partners wa Ndondo Cup na tumekuwa nao kwa misimu kadha sasa, na kesho kutakuwa na uzinduzi rasmi wa Ndondo Cup 2018 na kati yetu na wenzetu wa Clouds Media kwa upande mmoja, lakini watayarishaji hasa wa tamasha hili ama mashindano ya Ndondo Cup. Ni juzi tu hapa imemalizika kwenye Ndondo Cup Super Cup ambayo imeshirikisha mabingwa wa Ndondo Cup zote. Kuna Ndondo Cup Dar es Salaam, Ndondo Cup Mwanza, Ndondo Cup Mbeya. Kwa hiyo wale mabingwa wale wameshindana, wamepata yule ambaye ni mshindi wa jumla, na sasa inazinduliwa rasmi awamu nyingine hapa Dar es Salaam. Na utakumbuka kwamba kwenye Ndondo Cup kumekuwa na manufaa mengi ya kutosha. Kuna wachezaji wengi wamepatikana, japo si wengi sana, lakini vipaji vimeonekana na wamekwenda kucheza mpaka ligi kuu, wengine wamecheza na wanaonyesha ushindani mzuri, na kwa hakika ni mashindano yamekuwa na msisimko peke yake hapa Dar es Salaam. Ukiachia ligi kuu, mashindano mengine yenye msisimko mkubwa kabisa ni Ndondo Cup. Msisimko wake unapofumuka, unapoanza, basi watu mashindano mengine kama hizi ligi daraja la kwanza, la pili na mashindano mengine yote ni watu hayana msisimko wa kiwango cha Ndondo Cup. Kwa hivyo tuwakumbushe tu watu, na tutakuwa live kwenye Azam Sports 2 channel namba 106 tukiwaonyesha watazamaji wetu, niseme ni wananchi kwa ujumla popote pale walipo, kwamba Ndondo Cup inazinduliwa na hali nzima itakavyokuwa.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu ambako tunahitimisha makala hii ya michezo bora kabisa hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Hashim Ibwe, dhamini mkubwa alikuwa ni wa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa uhai. Nikumbushe tu kuanzia kesho majira ya saa 3:30 asubuhi kutakuwa kuna uzinduzi pia wa masumbwi ama vitasa ndani ya Azam Sports 2. Kuna nini hapo? Endelea kufuatilia Azam TV. Nikutakia usiku mwema na kwaheri.